Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Ama ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kumuomba ampelekee rehma na amani, sala na salamu Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
pamoja na wale wote walioshikamana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mpaka katika pumzi yao ya mwisho. Nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kushikamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ada yetu kila Alhamis kukutana, na baada ya kukutana tunatanguliza kuwarehemu, kuwaombea dua wazazi wetu, ndugu zetu na jamaa zetu waliotangulia mbele ya haki. Lakini pia baada ya hapo tunatumia angalau dakika 5 kupeana nasaha walau wa aya moja au hadithi moja ili kukumbushana, kwa sababu sifa na ubora wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema tumekuwa bora sisi kwa sababu ya kukumbushana mambo mema na kukatazana mambo maovu. Na pindi wanapokutana Waislamu katika jambo lolote, ni vyema wasiondoke hivi hivi bila kukumbushana maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu au hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nami nachukua fursa hiyo kabla ya kuingia kwenye dua, angalau kufikisha kupitia aya niliyotangulia kuisoma, aya ambayo Allah anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ndo anasema, anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Anamwambia yeye Muhammad, katika watu wapo miongoni mwao wanajinasibu, wanajitapa, wanajinadi kuwa wao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wameiamini siku ya hisabu, siku ya malipo. Lakini Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watu hao hawajamwamini Mwenyezi Mungu wala hawaiamini siku ya hisabu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Hawa hawajaiamini siku hiyo ya hisabu, wala hawa hawajamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa wanaoambiwa haya si makafiri. Makafiri wao moja kwa moja wanajulikana kwamba wao hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala makafiri wao wanajulikana kabisa, baadhi yao au asilimia yao kubwa hawaiamini siku ya hisabu. Bali sisi ambao tunajinadi kuwa ni Waislamu ndiyo tunajinasibu kwamba sisi tunamwamini Allah Tabaraka wa Taala na tunaiamini siku ya hisabu, lakini baadhi yetu au wengi wetu ni waongo, hatumwamini Mwenyezi Mungu wala hatuiamini siku ya hisabu. Kivipi? Kwa sababu zifuatazo. Wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hao matendo yao, maisha yao wataishi katika maelekezo aliyoyaelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hao ndio watu ambao wanamuamini Mwenyezi Mungu. Haiwezekani wewe ukawa unamwamini Mwenyezi Mungu alafu kisha Mwenyezi Mungu anakuambia usizini, wewe ukawa mtaani hautaki kuzini katika gesi za mtaani, unamchukua mwanamke unaenda kuzini naye nje ya makazi unayokaa wewe. Kwamba hapa mtaani wewe watu si wanakujua wewe ni mtu ambaye unamwamini sana Mwenyezi Mungu. Wewe unajitapa, unajinasibu kwamba mimi mashallah, mimi Muislamu, mimi namwamini Allah, mimi naogopa kuna siku ambayo tunahesabiwa matendo yetu. Hapa mtaani wewe watu wanakuona wewe ni mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapotaka kufanya maasi ya zinaa, unamchukua mwanamke kama una kamburahati, unampeleka Chalinze au unampeleka Kigamboni, ndo unaenda kuzini naye. Wewe kujinasibu kwako mtaani kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu, wewe bado hujamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kama unamwamini Mwenyezi Mungu, hapa Mburahati watu watakuona, uko Chalinze unapoenda Mwenyezi Mungu hakuoni. Kigamboni utakapoenda kuzini Mwenyezi Mungu hakuoni. Kama kweli tunamwogopa Mwenyezi Mungu, basi kama utaacha kufanya maasi katika jamii ambayo inakuona wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, hauwezi ukachukua maasi hayo ukaenda kuyafanya mbali na eneo lile. Hii ni dalili mojawapo ya kuwa watu wanajinasibu wanamwamini Mwenyezi Mungu, lakini hawamwamini Mwenyezi Mungu. Lakini sababu ya pili ni vile vile mtu kwenye matendo. Wewe unamwamini Mwenyezi Mungu na unayakini kuwa Mwenyezi Mungu amekukataza usiibe, lakini wewe unaiba. Unavizia watu wamelala, unanyata, unaiba. Hawa unawaibia wakati wamelala, umenyata, hawakusikii wala hawakuoni, lakini Mwenyezi Mungu anakuona, hakuoni? Kama kweli wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, unaweza ukafanya tukio kama hilo? Manake bado hatumwamini Mwenyezi Mungu, bali tunajinasibu kwa kusema tu kama haya ilivyosema, wa minan nasi man yaqul, katika watu wapo miongoni mwao wanasema amana billahi na kadhalika, lakini hawa watu hawajamwamini bado Mwenyezi Mungu. Pia vile vile Mwenyezi Mungu anaendelea anasema, wabil yaumil akhir, wanajitamba kwamba pia sisi tunaiamini hiyo siku ya kuhesabiwa, lakini ni waongo, hawaiamini siku hiyo. Mfano ni huu huu, Allah ameshasema kila tendo ambalo mja analitenda Mwenyezi Mungu analihifadhi na atakuja kumuhisabia siku hiyo ya hisabu. Sasa kama wewe unajua Mwenyezi Mungu anakuona, lakini pia unaiamini, unajitapa kuwa unaiamini siku ya hisabu, inakuwaje unaenda kufanya matendo ambayo unajua kabisa matendo haya siku ya hisabu utaenda kuhesabiwa na yatakutia katika moto wa Jahannam? Kwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wao huwa washikamani na mambo ambayo ameyakataza Allah Tabaraka wa Taala. Wao matendo yao na majambo yao huwa wanayafanya yale ambayo Allah amewaelekeza. Na sifa ya watu wenye kuiamini siku ya hisabu, wao kila wanalotaka kulifanya basi huwa kwanza wanajifikiria, hili ninalolifanya siku ya hisabu nitaenda kuhesabiwa katika hisabu ya aina gani? Hawa ndio watu wenye sifa ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumtambua Mwenyezi Mungu na kuiogopa na kuitambua siku ya hisabu. Lakini wengi wetu sisi wallahi tunajinasibu kuwa sisi ni Waislamu, sisi tunamwamini Allah, tunaiamini siku ya kuhesabiwa, lakini ni waongo, hatumwamini Allah wala hatuiamini kwamba kuna siku ambayo tutakuja kuhesabiwa. Laiti tungemwamini Allah tusingefanya maasi. Laiti tungeamini kwamba kuna siku tutafufuliwa na tutasimamishwa mbele ya Allah na kila mtu atapewa kitabu chake cha matendo yake, ingelikuwa hatutendi matendo ambayo yanamkosesha au ambayo Allah ameyakataza sisi kuyafanya. Kwa hiyo nimependa leo katika nasaha zangu niwakumbusheni aya hii kwamba Allah anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin.
Katika watu wapo wanaosema kuwa wao wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanaiamini siku ya hisabu, lakini hawajaamini bado. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwa wenye kumwamini Allah Tabaraka wa Taala na wenye kuiamini siku ya akhera kwa vitendo na kwa usahihi unaohitajika. Tusiwi tu ni wenye kumwamini Allah na kuiamini siku ya hesabu kwa kutamka mdomoni, lakini katika nyoyo zetu, katika matendo yetu tunaingia katika lile kundi wa mahum bimuminin, hawajaamini. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo.